Kibinadamu la Muhuri katika kaunti ya Lamu, Jafar Masudi, ameyataja ama ameyataka mashirika ya kutetea haki za kibinadamu nchini kubuni mfumo maalum ambao utaongoza mashirika hayo kwenye shughuli za utetezi wa haki. Kwa mujibu wa Jafar ni kuwa kupitia hilo majukumu ya kikazi yataweza kurahisishwa sambamba na kuimarishwa kwa usalama wa watetezi hao haki ama kuhusiana na haki za kibinadamu kwenye mashirika hayo ya kijamii.
Katika physical security na security planning ni kwamba lazima kama HRD ajue aweze kujipangilia, sababu useme kuna issues kama demos, lazima afanye risk assessment na threat assessment, aweze kujipangilia, nitaanza wapi, nitaenda wapi. Pia katika security planning, katika yale mambo kutokea, pengine mmoja ashikwe, atafanya namna gani kueleza wale wenzake. Katika hii pia tulikuwa tunataka wajuane, kwa sababu hawa HRDs ni wengi na kutoka sehemu mbalimbali, lakini hawajaweza kupata fursa kufanya kazi pamoja ili waweze kusaidiana.
Wakati huo amewataka watetezi hao kuwa waangalifu kila wanapotumia mitandao ya kijamii ili kujiepusha katika kueneza jumbe ambazo huenda zikawatia mashakani.
Tuangalie zile information ambayo sana sana huwa wako nazo, ni kwamba pengine ni siri ya kitu fulani ambao institution ama shirika fulani ambao halitaki, so that information ni kwamba lao itatoka on the public domain ama itakuwa a very threat to them ama inaweza kuwa threat kwa mtu mwingine, so it's good that information to stay confidential in them. Ndio maana wamepewa mafunzo namna ya kuweka confidential of that messages, namna ya kuencrypt those coded messages.
Mwamba wa Lulu FM.
Tukitoka kaunti ya Lamu tuende moja kwa moja hadi katika kaunti ya Tana River ambapo wito umetolewa kwa viongozi katika kaunti ya Tana River kusitisha matamshi ambayo huenda yakachochea chuki kwa wakazi. Haya yanajiri huku wenyeji wa kaunti hiyo wakimnyoshea kidole cha lawama gavana wa Garissa Ali Korane na naibu wake kwa matamshi ambayo wameyataja kama ya kuwatishia wananchi. Kulingana na mwanaharakati wa kisiasa na kiongozi wa kina mama kwenye kaunti hiyo Melissa Adida, amesema ni jambo ambalo ama ni la kusikitisha kuona viongozi wakitoa matamshi ambayo huenda yakachangia uhasama, huku akiwataka kuwa mstari wa mbele kutangaza amani sawia na kuwaleta pamoja wananchi.
Kwa muda kama wiki 2, wiki 3 sasa hivi tumekuwa tuko na wasiwasi kwa ajili ya matamshi ambayo yametolewa na gavana wa Garissa Ali Korane, na deputy governor wake na mbunge wa Fafi constituency. Sisi kama jamii tuna wasiwasi kwa sababu mbunge yule aliongea akaspecify kabisa kwamba wao wako tayari kwa vita, wao wana majeshi, wao wako na askari wengi sana, na gavana wetu atakapofika huko Garissa ndege yake ichomwe, askari wapigwe, na wao wako tayari kwa vita.
Aidha, wakazi wameahidi kufanya maandamano endapo hawatapewa majibu kamili kutokana na mambo waliowasilisha kwa serikali za kaunti hizo.
Saa hizi tumewapatia serikali, maanake juzi tulifanya maandamano siku ya Jumamosi na Jumapili na Jumatatu tukapeleka memorandum, kwa sababu Jumamosi hizo weekend kulikuwa hakuna ofisi. Jumatatu tukapeleka memorandum zetu kwa county commissioner, kwa Matiang'i, kwa Director of Public Prosecution, kwa CID, NIS, kote tumepeleka memorandum zetu. Tunawapatia muda wa siku 2 3, tuone majibu. Tusipoona tutarudi tena barabarani, tutaandamana kila siku mpaka serikali itoe majibu. Aidha watuambie sisi si wa Kenya ama watuambie ni kweli makosa yamefanyika na wadili na kiongozi kama huyu.
Mwamba wa Lulu FM.
Na katika kaunti ya Kwale ni kwamba changamoto za usafiri zinazidi kuwakumba wenyeji wa Kikoneni, kaunti ya Kwale, baada ya daraja la Mwachande kusombwa na mafuriko miaka 7 iliyopita, hali ambayo inawazuia kutekeleza shughuli zao kama inavyopaswa. Kwa mujibu wa wakazi hawa, wanasema kuvunjika kwa daraja hilo kumechangia pakubwa kwa shughuli zao kulemazwa, huku wakitaka hatua za haraka kuchukuliwa ili kurekebisha hali hiyo.
Watoto wateseka, watu wazima pia wateseka. Mtoto akishikwa na homa unajua enda wapi hospitali? Hakuna kupita kwenda Mwachande, watoto kwenda shule wanashindwa.
Na sisi tunaosafiri kufanya kazi, wanaofanya kazi Mombasa pia wanapata shida kurauka, mpaka uende na Kigombero mpaka daraja kubwa ya Ramisi ndio wapate barabara kubwa waende zao makazini, na wanatumia nauli nyingi, pesa nyingi.
Wametaja utepetevu wa viongozi katika kaunti hiyo kumechangia kushuhudiwa kwa masaibu yanayowakumba, huku wakitaka serikali kuu kuingilia kati na kuitengeneza ili hali rejee kama ilivyokuwa miaka ya nyuma.
Tunataka serikali tufanyie haraka marekebisho haya kabla ya uchaguzi kufika, tuwe tumepata ida kwa ajili ya hali ya uchumi umekuwa chini, pesa hatuna, kazi hatuna, na safari zetu za miguu ndio zaidi, na hali yangu kama hii miguu pia haiwezi kutembea.
Mkurugenzi katika halmashauri ya maendeleo Pwani Mshenga Vuyaruga ametoa wito kwa viongozi wa kaunti hiyo kuijenga daraja hilo ili kuwasaidia wenyeji hao.
Hatuna sifa kubwa ya kujisifu wakati hali ni kama hii, na wewe uko kwenye mamlaka na bunge pale limetulia, kwa sababu si barabara hii peke yake, nyingi zimebomoka zinatengenezwa. Sasa wananchi wamekuwa wanyonge, wameweka lawama kwa serikali na serikali inatumia pesa mingi kutengeneza barabara. Sioni kwa nini ishindwe kutengeneza hii daraja. Huu ni unyonge, sijui huku si Kenya wala si nini, nashangaa.
Mwamba wa Lulu FM.
Na kabla ya kukujuza habari za kimataifa ni kwamba mshirikishi wa mamlaka ya kukabiliana na ukame nchini kaunti ya Kilifi Adam Heri amesema mamlaka hiyo inaendeleza ujenzi wa mabwawa katika sehemu ambazo ni kame katika kaunti ili kuvunja maji ama kuweza kuvuna maji ya mvua msimu huu wa mvua za vuli. Heri amesema ni jukumu pia la wenyeji wa kaunti ya Kilifi kuhakikisha wanavuna maji ya mvua ili yawasaidie kila panaposhuhudiwa kiangazi, kwani watafaidi katika kukabili uhaba wa chakula sambamba na kuendeleza shughuli za kilimo.
Maji yamekuja na tukiachilia hivi hivi ataenda baharini, baada ya miezi miwili mitatu tunalilia mambo ya ukame. Kwa hivyo wale ambao wana sehemu za kuhifadhi maji wahifadhi. Sisi kama serikali tuko na mikakati ya kuhakikisha kwamba tunajenga mabwawa makubwa ili ya kuweza kuhifadhi maji, especially zile sehemu ambazo ni kame, na wale ambao wako na mimea ambayo ni ya muda mfupi kama kunde, pojo, ili tuweze kuvuna itusaidie kwa upande wa mbele. Na kwa wenye mifugo nyasi sahihi ni mingi, kwa hivyo ni vizuri washikane na watu wa mifugo ili waweze kuelezwa namna gani watahifadhi nyasi.
Mwamba wa Lulu FM.
Unaendelea kutegea kando ya Lulu FM, kitu ambacho kinakuburudisha kupitia miziki ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, na ni papa hapa tu ambapo utaweza kupata habari kutoka kila pembe kanda ya pwani. Ukiwa katika kaunti ya Nyeri na viunga vyake unatupata kupitia mita bendi ya 87.9, kaunti ya Meru ni kaunti ya Kilifi na viunga vyake unatupata kupitia mita bendi ya 97.1, kaunti ya Mombasa na Kwale mita bendi ni ya 91.0, Taita Taveta na Voi unatupata kupitia anga za 106.8. Kumbuka pia unaweza ukatupata moja kwa moja kupitia tovuti yetu ya www.lulufm.co.ke. Habari za kimataifa ni baada ya kitambulisho, usiende mbali.
Habari za kimataifa na Lulu FM, rafiki wako wa dhati.
Karibu tena. Na katika rubaa za kimataifa ni kwamba daktari bingwa anayewatibu wanawake waliobakwa nchini DRC na mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel mwaka 2018 Denis Mukwege ametoa wito kwa Umoja wa Ulaya na Ufaransa kuchukua hatua za kijeshi kumaliza mauaji ya raia wilayani Beni, mashariki mwa taifa hilo. Takribani watu 60 wameuawa katika mkoa wa Kivu Kaskazini tangu tarehe 30 mwezi wa Oktoba mwaka huu, lawama zikielekezwa kwa kundi la wapiganaji wa Kiislamu kutoka Uganda ADF, licha ya uwepo wa vikosi vya walinda amani Umoja wa Mataifa MONUSCO na jeshi la Kongo FARDC. Dakika ambazo zimekatika ni 13 baada ya saa 7, na kufikia hapo sina la ziada kutoka kwangu ila kutamatisha Mwamba wa Lulu FM awamu ya saa 7, lakini nitakuwa nampisha mwenzangu Hamisi Kombe ambaye atakuwa nawe kuanzia mida ya saa 8 kamili hadi pale mida ya saa 3 usiku. Jina langu ni Janet Mumbi na kutakia mchana mtulivu.
Kwa habari zaidi za Mwamba wa Lulu FM, tembelea tovuti yetu www.lulufm.co.ke. Lulu FM, rafiki wako wa dhati.